Mwende nĩ twagũkaribithia nĩgetha tũtwarane ũndũ ũmwe thĩinĩ wa wĩruti ũcio na nĩgetha tũtarĩke ona tũhĩge. Rĩu nĩ tũkũgĩa na ithoma rĩrĩa inene, tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Luka 15 mweri wa 11 nginya 24. Nakĩo gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Thimo 11 mweri wa 23. Rĩu gĩthomo kĩu kana ithoma rĩu inene nĩrĩo tũrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka nĩ 15, Luka 15 mweri wa 11 nginya 24. Luka 15 mweri wa 11 nginya 24, nĩgetha tũigue ũhoro ũcio wa mwana ũcio worĩte kana mwanake ũcio worĩte, na kũrĩ cio mamwĩtaga mwanake mwanangi kana mũitangi. Nĩ tũgũthoma nĩgetha tũigue maandĩko magũtwĩra atĩa. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe aarĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, "Awa, ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa." Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũrĩa mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, agĩkĩgĩa ng'aragu nene, gũgĩkĩgĩa ng'aragu nene bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩũngania, nĩngũcokera, agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarambi marĩa maarĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokeire akiuga atĩrĩ, "Hĩ, kaĩ nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũciigana, na igatigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ o na ngakwĩhia wee. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku." Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aarĩ o haraya, ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, "Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ o na ngakwĩhia wee, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo." No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, "Thiĩi narua mũgĩre nguo ĩrĩa njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa aarĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka." Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Ithe witũ arathime ciugo ciake.
Nita nitoke dhambini nikaishi na Yeshua ndiye mwamba wangu. Nita nitoke dhambini nikaishi na Yeshua ndiye mwamba wangu. Njooni kwangu nyote mnaolemewa mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Njooni kwangu nyote mnaolemewa mizigo ya dhambi
Nitawapumzisha.
Ya kutoka kwa
Mesia amenipa yote ya Zayuni, mpya kutoka kwa Mesia amenipa yote ya Zayuni.
Njooni kwangu nyote mnaolemewa, mnaosumbuka, mizigo ya dhambi
Leteni, nitawapumzisha.
Njooni kwangu nyote mnaolemewa, mizigo ya dhambi,
Leteni, nitawapumzisha.
Mlango wa Zayuni ameufungua, nipate kuingia
Mtumishi mwema.
Mlango wa
Zayuni ameufungua, nipate kuingia mtumishi mwema.
Njooni kwangu nyote mnaolemewa, mizigo ya dhambi,
Leteni, nitawapumzisha.
Njooni kwangu nyote
mnaolemewa,
mizigo ya dhambi,
leteni, nitawapumzisha.
Nĩ tũkwĩririkania maathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 kũrutia mũhari ũcio wa 1 nginya 17. Nake Yahweh akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Yahweh waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ihoti ingĩ tiga Yahweh. Rĩathani rĩa kerĩ,
Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ
o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ
kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Yahweh waku ndĩ Yahweh wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete
na makaigua maathani makwa. Rĩathani rĩa gatatũ,
Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Yahweh waku na itherũ, nĩgũkorwo Yahweh akoiga atĩ mũndũ ehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ.
Rĩathani rĩa kana,
Ririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Yahweh waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ-wa-nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Yahweh ombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ
na akĩwamũra. Rĩathani rĩa gatano,
Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Yahweh waku.
Rĩathani rĩa gatandatũ, Rĩathani rĩa mũgwanja, Rĩathani rĩa kanana, Rĩathani rĩa kenda,
Ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo.
Rĩathani rĩa 10,
Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ-wa-nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, o na kana kĩndũ gĩake gĩothe.
Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17.
Nayo ndamathia ĩkĩaga kũrangĩra mũndũ-wa-nja ũcio mũno, ĩgĩtiga mbaara rũrĩa rwatigarĩte, arĩa nĩmamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh
ĩgĩtiga ũciaro wake mbaara rũrĩa arĩa na magatũũra magwatĩire ũira wa Yahshua. Nĩ wega tũgũthiĩ na mbere na wĩruti, ciũria na macokio, nĩgetha tũkĩrutwo tũigue ũrĩa tũrendwo tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mwanake ũcio mũitangi. Ũguo nĩ ngũkaribithia ũrĩa ũgũkorwo agĩtũruta lesson ĩyo na nĩgetha agĩtũtwarithie na mbere.
Shalom. Kwa hivyo nĩ twathoma ithomo rĩrĩa inene. Tumesoma somo kuu na tumeona kuhusiana na mwana mpotevu, jinsi alivyotoka kwa baba yake akawa ni mtu wa kuitisha mali na kuenda na kuharibu. Na hivyo tukaona kwamba huyu mwana mpotevu ilifika wakati akarejea kwa unyenyekevu sana kwa baba yake ili baba yake amsamehe, angawa hadi awe tu mtumwa, hata kama hatakuwa mwana, kwa sababu alikuwa amemkosea sana. Ningependa tusome fungu la kukariri katika kitabu cha Methali 11 mstari wa 23. Proverbs 11:23. Proverbs 11:23. Ndio 11:23 tusomee. Tusomee ya Kikuyu na ya Kiswahili mara moja. Tusomee tu ya Kikuyu.
Thimo nĩ 11 mũraini ũrĩa wa 23. Wega noguo mwĩrirĩrio wa mũndũ mũthingu, ĩndĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũrĩa mwaganu no matũkũya.
Ya Kiswahili kuna ya Kiswahili hapa. Switch tuwekee Kiswahili. Inasema haja ya mwenye haki ni mema, bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu. Tutarudia nyuma yangu. Methali 11:23. Haja ya mwenye haki ni mema tu,
Haja ya mwenye haki ni mema tu,
bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
Bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
Haja ya mwenye haki ni mema tu,
Haja ya mwenye haki ni mema tu,
bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
Bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
Kwa hivyo tumeona fungu la kukariri ama la kukumbuka kwamba haja ya mwenye haki ni mema tu, Na tutajifunza kuhusiana na mwenye haki ambaye ndiye Yahweh, haja yake ni nini kwetu sisi, na kutaraji kwake mtu mwovu ni nani? Anaweza tusomea hiyo ghadhabu? Kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu tu. Kwa hivyo Yahweh tutaona yeye anataraji nini ama haja yake ni nini kwa watu wote ambao wanapenda kukaa katika nyumba yake. Tutaenda katika swali la kwanza katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 13. Luka 15 mstari wa 13. Swali linauliza, ni nini kinachoonyesha uhitaji wa toba kwa mwana mpotevu? Nini kilionyesha huyu mwana mpotevu alihitaji toba? 15 mstari wa 13 Luka.
Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Kwa hivyo kulingana na jibu letu katika kitabu cha Luka, tunaona kwamba huyu mwana mpotevu alihitaji toba kwa sababu alienda na kutapanya mali yake yote katika raha za kidunia. Tumetajiwa uasherati kama mojawapo. Na hivyo hitaji la huyu mwana mpotevu la toba ni kwa sababu alikuwa ameasi, si baba yake tu, bali pia alimuasi Yahweh. Na hivyo baba yake kumsamehe, pia tunaona Mwokozi wetu kulingana na jinsi alivyoelezea, huyu mwana mpotevu aliweza kuwa mtu wa kutubu katika toba ya kweli, na ombi lake likamfikia Yahweh, Yahweh akamsamehe kwanza. Swali la pili, kitabu cha Isaia 53 mstari wa 6. Isaya 53 mstari wa 6. Je, hali ya watoto wote wa Yahweh imekuwaje? Hali ya watoto wote wa Yahweh imekuwaje? Isaya 53 mstari wa 6.
Tusome. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Yahweh ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Kwa hivyo tunaona Isaya anasema sisi sote tumefanya nini? Tumepotea. Kwa hivyo watu wote wamegeuka na kuweza kuangalia mambo ya kidunia, jinsi watakavyoishi vizuri zaidi katika dunia hii, na wakachagua kuwa watakuwa wakifanya mambo mengine kinyume na sheria ya Muumba wetu. Hivyo tumeona inajumlisha sisi sote kwamba tumekuwa wapotevu kwa njia moja au nyingine. Na mstari wa 17 na 18 katika kitabu hicho cha Luka 15 itaweza kutujibu swali.
Inaeleza mahitimisho matatu ambayo mwana mpotevu alifikia. Ni gani? Ni mambo yapi matatu huyu mwana mpotevu alifanya ili kuonyesha toba hiyo kuwa ni toba ya kweli ama kielelezo. 17 na 18 Luka 15.
Tusome.
Ndiyo.
Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake akasema vipi?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
Watumishi wa baba yake walikuwa wanakula chakula na hata kubakisha.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ndiyo.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Kwa hivyo umesoma mstari wa 18 pia. Kwa hivyo kitu cha kwanza huyu kijana aliona nini? Watumishi
Wa baba yake wanaishi vizuri kuliko yeye.
watumishi. Aha, ya pili. Jambo la pili.
Yeye aliona kuwa yuafa njaa, kwa hivyo akasema moyoni mwake, nitaondoka kwenda kwa baba yangu na kumwambia.
Kwa hivyo tunaye maelezo hapa. Alitambua kwamba katika hali yake ya wakati huo yote ambayo alipaswa kutazamia hakika ni kifo. Ilhali kama angetubu na kumwelekea baba yake, angeweza angalau kuwa kama mtumishi wa kuajiriwa ambaye alikuwa anaendelea vizuri zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo huyu mwana mpotevu aliona kifo. Kitu cha kwanza aliona kifo, kwa sababu dhambi ni mshahara wa dhambi ni mauti. Jambo la kwanza aliona ni kifo. Naye sasa baada ya kuona kifo, swali linauliza mahitimisho matatu ambayo mwanampotevu alifikia. Kuhitimisha. Kwa Kikuyu inauliza vipi? Kwa Kikuyu ama kwa Kiingereza?
Ya Kiingereza inasema, verses 17 and 18 of Luke tells the three conclusions to which the prodigal son came.
Yes.
What are they?
Mĩhari ya 17 na 18 ya Luka ĩratwĩra marigĩrĩrio matatũ marĩa mũriũ ũrĩa wũrĩte oire nĩ marĩkũ? Nĩ makinya, yani ina steps ambazo alifanya nini?
Alichukua.
Alichukua. Step ya kwanza ilikuwa vipi?
To live the life of sin. Kuacha ile hali ya kuwa kwa dhambi.
Kitu ya kwanza aliamua na akakubali amefanya nini?
Dhambi.
Amekosa. Alikubali ama alitubu. Tunaweza kusema alitubu. Alitubu. Ya pili,
Returned to his father.
akarejea kwa baba yake. Sababu unaweza tubu na ufanye nini? Ukuwe tu badala ya kutubu sasa ni kuregret. Unatubu ukiwa umejifichia na huko, nilifanya mbaya, nilifanya mbaya, lakini unajificha na huko. Kwa hivyo baada ya kutubu Akarejea kwa baba yake. Step ya tatu, akakiri kwamba amekosa, yaani akanyenyekea, akasema ikiwezekana niwe nifanye mtumwa wako. Kwa hivyo alinyenyekea. Na hiyo ndio ni kama jibu letu limejibika vizuri. Ama kuna mtu ana jambo? Kama hakuna, tutaenda swali la nne. Jinsi gani hali yake ilimfanya awe mnyenyekevu? Tumeona step ya tatu ilikuwa ni kunyenyekea. Ni kwa jinsi gani? Mstari wa 18 na 19.
Tusome.
Ndio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akasema kwamba hastahili kuitwa mwana wake, bali sasa anataka tu awe mtumwa. Akajinyenyekeza. Baba yake, mstari endelea,
Tulikuwa tumepewa mpaka
19.
Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Kwa hivyo akawa akisema kwamba afanywe mmoja wa watumishi wa baba yake. Kwa hivyo hiyo ndio ilionyesha kwamba amefanya nini? Amenyenyekea. Kwa sababu wengine atakuja na kulaumu baba, kwa nini ulinipatia? Ama angekuja na afanye ni kama haki yake kupata mambo yale. Na tunaelewa siku hizi za mwisho. Atakuja na vitisho yake kama mko na mali na msaidii. Kwa hivyo inakuwa ni lawama, lakini huyu aliona ni yeye mkosaji na ni yeye anafaa anyenyekee hata kama atakuwa mtumwa. Kwa hivyo akawa mtu wa kunyenyekea. Tuendelee mstari wa 20 hadi 24. Tuone matokeo yalikuwa nini katika badiliko hilo la kweli la moyo.
Mstari wa 20 mpaka 21 na 4.
Nikasema
Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Kwa hivyo tunaona baba yake akaweza kumsamehe kwa sababu msamaha huo ulitoka juu kwa Yahweh, jinsi alivyoona moyo wa huyu kijana, jinsi amenyenyekea na akatubu, nimekosa mbele za Yahweh na mzazi pia. Kwa hivyo akawa ni mtu wa kurejeshwa katika nyumba ya baba yake, na baada ya kurejeshwa ikawa ni furaha kubwa, kama jinsi navyo mtu anapogeuka na kuamini Mwokozi, malaika wa mbinguni nao tunaambiwa hufanya nini? Hufurahia. Kwa hivyo huyu mwana akawa ni wa kukubalika mbele za baba yake baada ya kunyenyekea na kurejea kwa baba yake. Tuone katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 7 na Yohana 8:32. Je, Baba wa mbinguni anaahidi vivyo hivyo kwa kila mtu anayekuja kwake na kuungama dhambi zao na kuziacha? Ufunuo 21 mstari wa 7.
Tusome. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa wake, naye atakuwa mwanangu.
Kwa hivyo Muumba wetu anajua kwamba katika dunia hii tunayo majaribu mengi, na ndiposa anasema lazima tushinde majaribu hayo, na tukisha shinda tutarithi katika ufalme wake wa milele na milele. Ataturejesha katika nyumba yake na tutaishi naye milele na milele. Yohana 8:32.
Tusome.
Ndio.
Tena mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yohana 8:32. Mtafahamu
kweli,
nayo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ahadi ambayo tunapatiwa, kila mtu anapatiwa anayekuja kwake na kuungama dhambi zake na kuziacha, huyo mtu ataweza kujua kweli na kweli hiyo imweke huru. Kwa hivyo wakati mtu ako kule nje anafanya mambo ambayo hayampendezi Muumba wetu, jambo ambalo tunaona anakuwa akipumbazwa na mambo ya uongo, anaahidiwa utajiri wa kidunia na mambo ya kuisha. Lakini sasa baada ya kuja katika nyumba ya baba wetu Yahweh, huyo mtu anafahamu kweli kwamba mambo haya ya dunia ni ya kuisha na hatufai kuyatumikia mambo ya kuisha, bali kutumikia kwetu kuwe kutumikia utajiri ule wa milele na milele. Kwa hivyo huyu mtu anakuwa na tumaini la kweli la kungojea utajiri wa kweli na kuwekeza katika utajiri huo, kwa kuwa akifua mavazi yake, kwa kuwa akimzalia Yahweh matunda. Na hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona ahadi ndio hiyo tumeahidiwa, uzima wa milele na milele. Hatuwezi kulinganisha na jambo lolote lile. Huyu mwana mpotevu alipolinganisha akaona yeye anatumika katika utumishi ambao mshahara wake uko chini sana, na hata anakula na nguruwe. Akaona watumishi wa baba yake hata ni heri kuliko yeye, na hivyo akarejea. Hiyo ni mfano kwamba kwa nyumba ya Yahweh kunako utajiri mwingi kwa watu wote ambao wataweza kumgeukia.
Hatujaelezwa idadi ya mataifa ni ngapi ambayo wanahitajika ili kuingia katika mji huo mtakatifu Yerusalemu. Lakini kulingana na neno la Yahweh, sio wale 144,000 pekee ndio watakaoingia katika mji ule, bali kutakuwa na watu ambao hawatahesabika. Sijui ni andiko lipi lile ambalo husema vile uzao mwingi sana utaweza kuingia katika mji ule. Sijui ni andiko lipi, lakini tufahamu kwamba tusiseme kama mtu mwingine nilisikia akisema sasa huyo sasa alikuwa wa Jumapili, alisema sasa mbinguni itatoshea sisi wote. Hivyo huyo mtu ni kama alikuwa amelewa kidogo, lakini tunaona nyumbani mwa Baba mna makao mengi, ni watu tu wakatae kuweza kumgeukia na kuenenda katika njia zake za kweli. Hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona, kila mtu anayo nafasi ya kuungama dhambi na kuziacha ili aje katika utajiri wa Muumba wetu wa milele na milele. Swali la saba tutajibiwa na Zaburi 32 mstari wa 5, wa 8 na 11, Yohana 1:8 na 9. Swali likauliza, je, ni baadhi ya baraka gani nyingine ambazo mbingu itawamwagia wale wanaotubu kikweli? Zaburi 32 mstari wa 5.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Yahweh, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Mstari wa 8.
Ndio.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. 11.
Ndio.
Mfurahieni Yahweh,
Mfurahieni Yahweh, shangilieni
shangilieni, enyi wenye haki,
enyi wenye haki,
pigeni vigelegele vya furaha,
pigeni vigelegele vya furaha,
nanyi nyote mlio wanyofu wa moyo.
Nyote mlio wanyofu wa moyo. Wanyofu wa moyo. Kwa hivyo tumeona baraka ambayo tunapatiwa ni ya kuwa na nini? Furaha. Kwamba tumeona pale za Daudi alikiri dhambi zake na akanyenyekea sana mbele za Yahweh. Na hivyo anaposema kwamba shangilieni Yahweh na tufurahi kwake, anaonyesha kwamba baada ya kuweza kusamehewa na Yahweh Muumba wetu, aliweza kupatia furaha. Si furaha ya kidunia tu, bali pia alikuwa na tumaini ya uzima wa milele. Hivyo huyu mwana mpotevu pia mahali alienda akiwa na ile mali, si alikuwa na furaha, lakini ulikuwa ni furaha wa muda mchache ambao ulimletea kilio, na akawa mtu mwerevu ama mwenye hekima, akajua hapa sasa ni kuangamia, akarejea kwa Muumba wetu, naye Yahweh akaweza kumrehemu huyu mwana mpotevu, na babake naye akawa ni wa kumkubali na akamrejesha nyumbani. Hivyo ile raha kidogo ya yule mwana mpotevu tunaona kwamba iliweza kumletea kilio, kukula na nguruwe, Can you imagine? Jinsi nguruwe ni chafu, jinsi inaingia kwa sewage na mambo machafu kama hayo. Can you imagine? Unaweza yani kufikiri ni jambo rahisi, lakini tunaona kwamba ilikuwa ni mambo magumu aliyopitia yule mwana mpotevu. Aliweza kuteseka sana, na hivyo alipomrejelea Muumba wetu akamrehemu. Nao watu wakigeuka au tukigeuka, ikiwa hatumfurahishi kwa jambo lolote lile, tunaona Muumba wetu anatuahidia utajiri wa milele na milele. Shalom. Kwa sababu tukiona Petro alimuuliza Masihi, sisi tumeacha mali zetu na vichaka vyetu, tutapata nini? Hiyo wimbo inaendanga aje? Ũrĩa gũtiga ithe na nyina nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa baba, atige ciana na ithaka na arĩa maciaranĩirwo, ngũmwĩra mao ũcio akarĩo maita igana, na ningĩ akĩrĩrĩrio na muoyo ũrĩa ũtagathira. Hivyo wale ambao wanaacha baba na mama na vitu vyao, haimaanishi kwamba watu wasitii wazazi wao, wasitii familia yao, bali katika mambo ya imani hapa tunaona kwamba Mwokozi wetu anazungumza kuhusiana na utiifu kwako kwa Yahweh. Shalom. Hauwezi kuungana na familia useme mimi nilizaliwa katika familia hii, tulikuwa tunaabudu ngai, tulikuwa tunaabudu sanamu, na hivyo mimi sitaachana na mambo ya baba zetu. Na hivyo yule mtu anakuwa mtu wa kupoteza kwa sababu Yahweh hana hasara. Yule mtu akigeuka na aachane mila na desturi zake, tunaona anaahidiwa uzima wa milele. Na pia kama hata atatoka nyumbani wamtenge, aseme sasa wewe kwa sababu umekuwa ni mtu kichwa ngumu, hautaki kusikia mambo ya Maria ama hutaki kuinamia sanamu, hii mali haugawi. Yahweh anakuzidishia mara 100, unaenda unabarikiwa, na hata zaidi ya kubarikiwa kwa ile ya mali ambayo atakupatia dunia, unakuwa tena na furaha ya kupata uzima wa milele. Hebu Yohana 1:8-9 itajibu swali hiyo tena. Inasema vipi?
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Kwa hivyo Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja ashuhudie nuru.
Kulikuwa nuru halisi, amtie nuru kila mtu
Ndiyo, amtiaye nuru kila mtu
akija katika ulimwengu.
Ndiyo. Kwa hivyo Yahshua anakuwa ni wa kutuangazia. Shalom. Baraka ingine ni ya kuwa tumeangaziwa ama tunaye nuru. Na mtu ambaye ana nuru, faida za nuru ni nini? Shalom. Faida za nuru, tuseme kunayo giza kali sana na umetembea katika barabara na tuseme gari haina taa, inaenda tu blindly. Hiyo gari inaweza kufika mahali inaenda kweli? Haiwezi.
Ni either ipate accident ama isiende. Hapo probability ya hiyo gari kufika ni ngumu sana. Na hivyo Mwokozi wetu akiwa nuru, Yeshua akiwa nuru, tunakuwa na hakika kwamba ataweza kutuangazia hadi mwisho wa safari, hadi tufike Zayuni. Kama jinsi tuliona neno likitueleza, mtiini Yahweh, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atatukimbia ama atatuondokea. Kwa hivyo mahali ambapo kuna dhambi, shetani anakuwa hapo akitaka kuwa akikuonyesha raha ya dunia hii na jinsi umetajirika. Kama jinsi Laodikia anavyosema yeye ni tajiri, lakini hiyo ni utajiri ambao ni wa upuzi, ni nuru ambayo ni si nuru ya kweli, kwa sababu tumeona pale Yohana anasema kwamba kulikuwa na nuru ambayo si nuru ile halisi. Na hata tukiona katika kitabu cha Isaia 14 mstari wake wa 13, shetani huwa anaitwa nyota ya, hebu tusomee. Ni nyota ya alfajiri, si asubuhi. Anaitwa nyota ya alfajiri. Kwa hivyo nyota ni kumaanisha pia kuna kamwangaza ambako sio halisi, ya kupotosha. Yaani anakuonyesha kabisa jinsi uko sawa, hata kama unafanya makosa, anakujustify, anakupatia hadi evidence ya kuweza kufanya nini? Kuendelea kufanya makosa. Nani amefika Isaia hapo 14 mstari wa 13? Ama ni 12? 14. Ndio. Ndio.
Some jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Kwa hivyo tunaona ni nyota ya asubuhi. Ndio. Ni ya jioni. Okay. Kwa hivyo tumeona naye anajifanya ako na mwanga. Sijui ni andiko gani husema shetani anajifanya kama malaika wa nuru. Wakorintho wa pili ngapi? Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa pili. Hebu tusomee.
Wala si ajabu, maana
Si ajabu, ndio,
Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. 15.
Basi si neno kubwa
Si neno kubwa hata watumishi wake kufanya nini?
turudie. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Ndio. Ndio. Tumeona hata watumishi wake wataonekana ni kama wako na mwangaza kabisa, wakijifanya malaika wa nuru. Lakini mwisho wake, kitu ambacho tunaona mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao ambayo ni ya uharibifu. Hawa watumishi wa shetani tunaona kwamba hata kama watajifanya wanaeleza mambo ya nuru, watataka mshahara ya nini? Ya kupatiana nuru ile. Ama kama ni maji wanapeana, hiyo maji ambayo ndiyo Yesu, lazima watalipisha, kwa sababu hata huyu Yesu tunasikia ni imagination ya ufalme wa Kirumi. Katika katekism ya Katoliki paragrafu ya 2266 huwa inasema the divine name may not be pronounced but assuming our own humanity. Kitu kama hiyo. Yaani hilo jina Yesu ama Jesus wanasema ni assumption. Kwa hivyo huyo ni wa kuuzwa. Huyo Yesu ni wa kuuzwa. Na hata kama jinsi tunaona katika dini hiyo kubwa ambayo ni mama ya dini zote, hawa wanafanya mambo waziwazi. Wanatwanga dhahabu, wanapeleka sokoni ikiwa sanamu ambayo inaonekana na macho. Lakini sasa hawa wana ambayo wanaonekana ni kama wamegeuka kutoka kwake, wanakuja wanamuuza, si sasa kwa ajili ya sanamu, bali sasa unasikia mambo kuhusiana na nyota. Unasikia wanaahidiana mambo kuhusiana na utajiri. Kunakuwa ni kama mganga. Nilisikia mwingine akiuliza Senate, sisi tofauti yetu sisi wahubiri na wale waganga ni gani? Kwa sababu tuko na certificate moja. Wote wanafanya nini? Wanafanya miujiza na wanauza. Wote wanafanya nini? Wanauza. Sasa ukisikia mganga anapata certificate ya biashara hiyo ya uganga, naye yule anauliza kwa nini mganga hafuatiliwi na yeye yake anafuatiliwa, utajiri yake amefanya nini naye baada ya kufanya hiyo biashara. Kwa hivyo huyo Yesu ama huo utajiri ni wa kuuzwa, bali huu mwanga wa kweli tunaupata bure. Kuna maelezo hapa. Mtu fulani amefikia hitimisho kwamba toba inahusisha hatua tano. Angalau wanaweza kutambuliwa katika toba ya mwana mpotevu. Nazo ni kutafakari. Tunaona mwana mpotevu alitafakari, akaangalia nyumba ya baba kukoaje, na akatafakari na akaazimia, akatamani, yani akatamani naye ni heri awe hata mtumwa. Ya pili akarudi. Step ya tatu akarudi. Aliporudi akakubalika. Kwa hivyo akafanya nini? Akarejeshwa, urejesho. Na ya tano ikawa ni furaha ile ya kweli, si ile furaha ya kipuzi ya kidunia, bali sasa ni furaha ya milele na milele. Hakika hatua nne za kwanza zinastahili shangwe itakayokuja kwa kuzichukua. Kwa hivyo mtu anapo tafakari aone amekosa na aazimie na arudi, alafu yawe amkubali amrejeshe, tunaona ni jambo ambalo tunastahili kuwa Tukishangilia sana. Kwa hivyo hata wahubiri wanapohubiri si kwamba huwa wanapenda wale watu wafanye nini? Waangamie, bali ni kwa upendo, ni upendo wa Yahweh wanafanya nini? Wanaeneza, yani wale watumishi wa Yahweh, ili kwamba wale watu angalau wakabadilike wapate uzima wa milele. Lakini siku hizi ni ya kidunia, ni pesa. Shalom, ni pesa. Nasikia mwingine anasema kwamba ati unaleta 500 alafu unaniambia nikumbuke familia yako, nikumbuke baba yako, nikumbuke mama yako, nikumbuke nyanya yako na nikumbuke wajukuu wako. Sasa kumaanisha mtu mmoja ninaombea na shilingi 50. Hiyo ni ujinga. Enda kanisa ingine ama kwa wale waganga waganga. Hivyo tunaona hayo ni ishara tu ya kutuonyesha kwamba ni siku za mwisho. Kama jinsi neno litueleza, siku za mwisho kutakuwa watu wenye kufanya nini? Wenye kupenda fedha sana. Hivyo swali la 8, alafu tuingie swali la mwisho. Swali la 8 tutasomewa Matendo ya Mitume 2:38 na 39. Kisha ni nini kufuata toba ili kupokea neema na baraka za mbinguni? Hivyo wale Wayahudi wengi wao ambao walishuhudia Mwokozi wetu akiteswa na hadi akaangikwa mtini pamoja na mwizi na mnyang'anyi. Sasa siku ya Pentekoste walitubu na wakawa kama sasa wale wakachukua hatua kama ya mwana mpotevu, na wakauliza sasa wafanye nini, kwa sababu wametubu, wameona makosa yao, wamefuata zile step zinazofaa. Ni hatua gani ambayo waliambiwa wafanye? Matendo ya Mitume 2:38 na 39.
Petero akawaambia,
Akawaambia vipi?
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yeshua Masihi mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Yahweh waje wamjie.
Kwa hivyo tumeona neno lilianza kwa Myahudi kwanza, wakatubu. Je, walibatizwa? Hebu tusomee mstari wa 42. Ndio.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika
Mstari wa 40 ambapo inasema wakabatizwa watu wapata waume 3,000.
Ni 40.
41. Ndio, tusomee 41.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Watu wapata 3,000. Na usisahau kwamba neno linasema waume, men, 3,000 men. Kwa hivyo hapo walikuwa wanahesabu wanaume peke yake, na pia wana dada si pia walibatizwa. Shalom. Si pia kulikuwa na wamama, wakaongezeka watu wapata 3,000. Na King James huwa inasema 3,000 souls. Okay. Kwa hivyo ni watu 3,000 Waliweza kugeuka na kubatizwa. Watu 3,000 kubatizwa katika siku moja, na bado tunaona walikuwa wakidumu katika kufundishana, kumaanisha ni Wayahudi wengi sana waliweza kugeuka na wakawa ni wa kumfuata Mwokozi. Although kulingana na hiyo percentage na kuona idadi ya Wayahudi ambao walikuwako Israeli, sasa watu wakaona kwamba hawa Wayahudi walikataa Mesia na hivyo tusisikie maneno yao. Shalom. Na hivyo ndivyo mnyama alivyokuja na ujanja huo, na watu wakawa wakumsikiza na kudanganywa kwamba wako katika neema. Jina neema ikakosa maana. Na ndiposa hata Paulo anauliza katika kitabu cha Warumi. Paulo anawauliza Warumi katika kitabu cha Warumi 6 kuanzia 1, anawaadress wale Warumi kwa sababu ni kama hiyo mafundisho ilikuwa imeanza pale zamani. Paulo aliwahubiria maneno ya neema, lakini sasa hao kuna jinsi ambayo walichukulia neema hiyo kwamba ni kukataa amri za baba wetu. Na mambo yao hayakujidhihirisha pale kulingana na Paulo alivyosema, kwa sababu kulikuwa na ambaye alikuwa anafanya nini? Anazuia. Mambo yale ni lazima yangekuja baadaye katika siku hizi za mwisho ambayo tunayo, waliojidhihirisha na wakanakili kwamba tulifanya hivi, tukafanya hivi, tukaondoa jina tukaweka, tukaondoa sabato tukasema, na wana explain kila jambo na hata Wakristiano wengi wanafuata mwelekeo hiyo, but indirectly, wakijitetea na yule mama yao. Inasema vipi andiko hilo? Kuna andiko nimesema tusome. Andiko gani? Shalom. Okay. Tuende swali la 9. Swali la 9. Petro wa pili 1 mstari wa 8 na 9. Baada ya kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu, je, maisha yetu yatakuwa na matunda na tutakuwa tukitoa maisha yetu ili kuwavuta watu kwenye njia ya wokovu? Yes. Maisha yetu yatakuwa na matunda au mazao ama itakuwa vipi? Petro wa pili 1 mstari wa 8 na wa 9, Wakorintho wa kwanza 15:58 ndio itakuwa somo la mwisho, andiko la mwisho. Petro wa pili 1:8 na 9 ikasema vipi?
Pili.
1:8 mstari wa 9. 8 na 9.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu,
Asiyekuwa na hayo ni kipofu,
hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
Ndiyo.
Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Kwa hivyo baada ya kubatizwa ni kuhakikisha tunakaa ndani ya Mesia. Kwa sababu bila yeye hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kusonga mbele. Hebu tusomee pia Wakorintho wa kwanza 15:58. Wakorintho wa mbere 15 mũhari wa 58.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike
Ndio.
Muimarike,
Nisitikisike,
msitikisike,
nisitikisike, nisitikisike. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Yahweh siku zote,
ndio, muimarike, msitikisike, mzidi sana kutenda kazi ya Yahweh siku zote,
kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Mesia.
Kwa hivyo tunaelezwa kwamba tuwe imara. Kuwa imara ni kuwa na nguvu katika kutenda kazi ya Baba yetu. Na kutikisika ni kutingika, yani tusiwe watu wa kutingika, unmovable. Na pia tuzidi sana kutenda kazi ya Yahweh siku zote, kwa sababu taabu zetu si bure katika Yahweh. Kwa hivyo Yahweh anajua katika kazi hii lazima taabu ziko. Watu hawataki kusikiza neno la kweli, na ni lazima wewe usiwe mtu wa kufa moyo. Sasa nitahubiria watu na wakuji, ukufe moyo. La hasha. Kitu ambacho unafanya ni kupanda mbegu, naye Yahweh mwenyewe atafanya nini? Ataweza kuikuza, na pengine hata si wewe utaweza kuwafanya nini? Kuiotesha. Shalom. Mwingine anafanya nini? Mwingine anapanda, mwingine anapalilia, na mwingine anafanya nini? Anamwagilia maji. Kwa hivyo ukihubiria mtu usikie ameenda kwingine na bado ni neno lile la kweli, hatuna wivu. Shalom. Bali ni kuzidi kuwaombea watu wale. Kama kuna kitu pengine hajaelewa zaidi, tunaelewa kwamba pengine amechukua step ya kwanza, ataenda naye ajue kuna jambo fulani kule, na akishajua ataelewa zaidi na kugeuka kikamilifu. Kwa sababu nilisikia wengine, shalom, wanahubiri, lakini badala ya wale watu kuja katika kusanyiko wanaenda Sabato mahali kwingine kama Mount Zion. Lakini sasa yeye mwenyewe ndiye atajua jinsi atakazo kulipa. Shalom. Kama ukihubiria mtu na asije bali ageuke, si hapa umefanya kazi? Na mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Okay. Bado hiyo kazi italipwa ama kutaenda aje? Shalom. Kwa hivyo ni tafakari tu, tutafakari. Tusiwe watu wa kutikisika, tuzidi sana kutenda mema, tukijua kwamba taabu yetu sio bure katika Yeshua, na kwamba kitu ambacho tunatarajia ni utajiri wa milele na milele katika ufalme wa Baba wetu, ambao mitume walifanya nini? Walipigwa kwa mawe, wakakatwa kwa msumeno, wakateswa na wakakaa kama ni wasafiri katika dunia hii. Na lakini hawakufa moyo, wakijua kwamba taraja yao ni kuu katika ufalme wa Yahweh. Mwisho wa lesoni. Ikiwa kuna mtu ana swali anaweza kuuliza kama sijaketi. Ndio.
Njoo hapa nikuachie. Dakika kidogo. Finalize.
Shalom. Wega nĩ ũndũ wa lesson ĩyo. Niĩ nĩ kĩrĩa nĩ harĩa twathomerwo Isaia 14 mũraini wa 2 tũthiĩ ho. Bible ici igĩtaũrwo kwĩ maũndũ maingĩ tũroraga, mamwe tũgakora nĩ mahĩngĩcirwo, marĩa mangĩ makĩongererwo kana makĩrutarutwo. Nũ wĩtagwo mũrũ wa rũcinĩ? Ndaigua andũ makiuga nĩ Yahshua. Tũgũthoma ya Gĩkũyũ na ya Gĩthũngũ. 14:12 Isaia. Ya Gĩthũngũ, ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkauma igũrũ, ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ. Umefika? Hebu turudie Isaia 14 mstari wa 12. Hĩ kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkauma igũrũ, ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemangwo ũkabacanio thĩ. Twaigua ya Gĩkũyũ ĩkĩmũhe marĩtwa merĩ. Njata ya kĩwariĩ, mũrũ wa kĩ? Mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa. Ya Gĩthũngũ no ngũthoma o hau. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of morning. Gwa kĩ andũ mana confuse marĩtwa maya na makaina nyĩmbo ta Ruth wa Mũyũ nĩ ũmwe album yake amĩhete njata ya kĩwariĩ. Ndiũĩ kana ĩtagwo Mĩrĩ Gĩthĩnji. Ĩĩ we nĩwe njata ya rũcinĩ, tondũ mĩtaũrĩre-inĩ ya Bible nona ta rĩu ĩno ĩretwo njata ya kĩwariĩ, mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa. Rĩu areciria nĩ ithe nĩ acio arainĩra, no ndarorire kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo Lucifer, no mũtaũri wa Gĩkũyũ ndandĩkire rĩtwa Caitani kana Lucifer nĩ Jesu tũkĩũranie. Aca, Reke tũthiĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, Revelation 22:16. Nĩtwakinya 22:16. Tukerwo niĩ Yahshua, tiho ndathoma. Niĩ Yahshua nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa maũngano. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, o we ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Nona mwandĩki andĩkire ũguo. Ya gĩthũngũ ĩrauga ũguo. Nĩ na King James. Nĩ new.
I have sent my angel to testify unto you these things in the assemblies. I am the root and the offspring of David, the bright and
Morning star.
Ĩĩ, mwaigua yamũhũthĩra kĩ? Haha tũkwĩrĩtwo mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, na hau nĩ twerwo bright and morning star. Kũguũrĩrio 5:5. Kũguũrĩrio 5:5, na yugĩte atĩrĩrĩ, nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra, tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi-rĩ, we nĩ atoranĩtie. Ngwendaga hau nona harĩa kũmwĩtete thuna ya Daudi, ona haha no yacokera o ũguo. Ta rĩu he handũ hangĩ ĩtagwo njata ĩrĩa ya kĩ? Star of David. Na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ amwe nĩ mahũkire, ũgakoraga macorete njata ĩyo thĩinĩ wa ũngano. Kana mũtirĩ mwanathi mũkona ĩno? Niĩ ndinoria ũhoro wa bũrũri, ndoria ũhoro wa ũngano. Ta rĩu Kenya rĩ, ta rĩu rĩ, bendera ya Kenya rĩ, ĩrũgamĩrĩire ndini ĩrĩkũ Kenya? Gũtirĩ. Bendera nĩ bendera na ĩrehagwo nĩ andũ. Ta rĩu ya Kenya rĩ, tũiguaga nĩ arĩa maitire thakame nĩ tĩri witũ na kĩ. Aisiraeli mahũthagĩra ĩno. Aisiraeli gũkoragwo na kabira, ti kabira, nĩ ndini ithatũ: Mũithĩramu, Mũkristiano na Mũyahudi. Na Ayahudi ti othe metĩkĩrĩte kĩ? Mesia. Amwe na maugaga ndarĩ aciarwo, nĩ metereire mũndũ gweka atĩa. Rĩu tũtingĩoya nyamũ ĩno Atĩ tũmĩbandĩke harĩa. Aca. Ĩno nĩ kĩndũ ta rĩu ingĩthiĩ hunjĩrie andũ a Zambia rĩ, mangĩoya bendera ya Kenya? Aca. Acio nĩ gũtũkinyĩria matũkinyĩirie. Bendera ĩrokire magĩa wĩyathi 1947, mauma ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ. Gũtirĩ handũ ha maandĩko tuonagio bendera ya Isiraeli atĩ nĩ twagĩrĩire kũmĩkua, kũmĩturĩria ndu, kũmĩhoya. Ũcio nĩ bũrũri mwene. Tũgathiĩ Isaia 11:1. Ta rĩu no tũkorwo tũgĩtheka agathoreki nĩ gũtũraga makuaga kĩ rũthario, yani tuge mũtharaba. Korwo yacioragirwo na rũhiũ rĩ, tũngĩtũraga na kĩrĩa na mabanga? Nĩ kĩũria. Korwo nĩ gũitwo aitirwo, tondũ ta Saddam ti gũitwo aitirwo. Korwo Saddam, korwo yacio nĩ gũitwo aitirwo rĩ, tũngĩtũraga na mĩkwa? Aca. Nĩho heragwo atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna ũkuoya marĩa ndagereire no mũgwĩka atĩa ũkũgerera. Tũtigage kuoya kĩndũ physical, atĩ okorwo akuĩrĩire mũtĩ-inĩ ũgatũra ũkuaga mũtĩ. Mũtĩ wona kwa tũtiguaga wacuragĩria andũ arĩa ega? Aca, warĩ kĩnyamũ kĩa andũ ehia. Ta rĩu mũcinga rĩ, tiga nĩ ũkĩrathũkio ũkaratha mũndũ ũrĩa ũtegũtarĩnjĩirwo rĩ, ũkoragwo ũthondekeirwo andũ arĩa ega? Aca, nĩ andũ arĩa oru aganu. Harĩa ngugĩte nĩ tũthome na rĩrĩ, kĩruko-inĩ kĩa Jesii nĩ hakauma mũndũ tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ. Nona hau naho herwo thuna ya hau hangĩ. Mabuku mau ndĩramũhe nĩgetha ũgakompeaga ya Gĩthũngũ na ya kĩ na ya Gĩkũyũ. Tũkũrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Roma 15 mũraini wa 12. Ningĩ Isaia akoiga atĩrĩ, ũrĩa wĩtĩtwo Thuna ya Jesii agakorwo okĩte, arĩ we ũgokĩra atuĩke wa gwathaga ndũrĩrĩ. Ngwendaga o rĩtwa rĩngĩ yacio ĩtagwo Thuna ya Jesii. He handũ ũgũkora agĩtwo Njata ya Daudi. Kumbe etwo ũguo ndĩnatũhe rũtha atĩ cati yakwa no nyandĩkire ũguo mũgongo. Aca. Mũndũ wĩna kĩũria? Angĩkorwo nĩ mũiguĩte ithe witũ acokererwo nĩ ngatho. Ũyũ nĩ kwaria. Ndiũĩ kana nĩ nguona harĩa heragwo andũ arĩa methondekagĩra mĩhianano nĩ thimũ kana nĩ thaburi, arĩa methondekagĩra makahana o tayo. Ũyũ he mwĩtĩkia rĩ, no mũhianano. Ĩĩ. Ũria. Kwĩ ĩyo ĩkoragwo na karitho ti ĩno. Nĩ ĩrĩ ĩkoragwo na ĩngĩ ĩkoragwo ndora-inĩ ya Amerika, no ũgakora ĩna karitho. No mwena ũyũ nĩ gĩkĩte atĩ nĩ gũthithĩ.
Kana nĩ mwena ũyũ wonekaga kana nĩ mĩena yerĩ. Ĩndũ na thimũ no Ithe witũ ndatũheire. Ta rĩu nũ wonire Mariamu? Gũtirĩ. Ona tũkiuge nĩ wega gũkĩmũhoya, gũtirĩ mũndũ wonire Mariamu. Thimũ, kamera irokire kĩndũ twĩtaga 18th century. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahũrire kĩrĩa mbica. Kumbe gũtirĩ mũndũ ũĩ Mariamu arĩ mũirũ, mũthũngũ, kana Mũasia, kana mũndũ wa nakũ. Na Ithe witũ aga specify wega akauga atĩrĩrĩ, mũtigethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana gĩ kũrĩa igũrũ. Rĩu kwĩ andũ maugaga rĩu wĩna njata ĩno rĩu nĩ ũthingu, ũronania kĩ? Ũthingu. Ũthingu nĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ. Ũthingu werwo ndũkaiye, ndũkaiye. Tiga gwĩthondekera atĩ kĩndũ atĩ ugage atĩ Ithe witũ nĩ egũgũkuhĩrĩria, kana atĩ tũthondeke bendera tuoka tũkamĩcuria harĩa. Aca. Ndamwĩra ithĩramu kĩrĩa ũkoraga sana sana ona mũtiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ndoka ũragũrĩrie njata yakwa, njata ya mũnyaka. Ona kwĩ andũ marĩ kĩo gũthondeka kũgũra nĩ Taifa Leo yarĩ na tũnyamũ ũkerwo your stars. Ũkeragwo waciarirwo wa kana rĩ, rora ũrĩa, rora mũnyaka waku. Maya nĩ maũndũ ma tũhũ. Na ũngĩrora andũ aya matoĩ Ithe witũ nĩo mahoyaga mũno riũa, mweri, njata, maũndũ ma gũtuĩria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nĩnguĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa mĩhianano Thaburi 115 kwambĩrĩria harĩa mũraini wa kana. Mĩhianano ĩyo yao no betha na thahabu, na no wĩra wa moko ma andũ. Nyoniai harĩa maandĩko-inĩ tũhetwo njata ĩno. Maya nĩ moko ma andũ. Kanyamũ karĩa kaigagwo haha andũ makĩhoya getagwo anga mĩrĩ anga Jesũ. Ũcio no wĩra wa moko ma andũ. Kwĩna tuo tũnua ĩna tuo no ndĩaragia, maitho ĩnamo no ndĩonaga, ĩna matũ no ndĩiguaga, ĩna maniũrũ na ndĩngĩnungĩra mũnungo, ĩrĩ ona moko na ndĩngĩnyita kĩndũ, ĩna magũrũ na ndĩngĩtwara, ona kwĩnyitĩrĩra ndĩngĩnyitĩrĩra, ona kũnyua ndĩngĩnyua, na ĩna mĩmero yayo. Arĩa mamĩthondekaga nĩ kũhana makahana o tayo, ĩni mũndũ o wothe ũmĩhokaga. Ũgakora ta rĩu mũcongo kau ndĩmwĩraga kaigagwo haha kahana gĩtoci gĩkĩ, ũrĩa kaigirwo ũguo, ona kaigue mũndũ ũraria thutha wako gatingĩhũgũra, no gagĩakwo gatirĩ na ngingo, o wĩra wa tũhũ. Arĩa mamĩhoyaga kana mamĩhokaga makahana o ta kĩ? O tayo. Reke tũtigĩre hau tũtikongerere ihinda mũno.
Nĩ wega mũno tondũ wa ithomo rĩu tũkwĩrutaga ũhoro wa Sorry. Mwana mpotevu.